Nyimbo za sifa miongoni mwa maelfu ya waumini waliofika katika kanisa Katoliki la Holy Family Basilica kwenye Jumapili hii ya mwisho wa mwaka. Wote wakiwa katika hali ya kumsifu Mungu na kuonyesha shukran kwa kujipata hai siku hii. Ujumbe wa matumaini, amani na utangamano miongoni mwa Kenya ukienezwa.
We should live together, appreciate one another, live in a peaceful environment, so that at the end of the day, we are improving the well-being of every Kenyan.
Waumini nao, wazee kwa watoto, wakitoa hisia zao tofauti.
I am expecting this new year will bring peace to Kenya and joy.
Ni taswira hiyo pia iliyojidhihirisha katika kanisa la ACK hapa Nairobi, huku kiongozi wa kanisa hilo nchini Kasisi Sammy Wainaina akitumia fursa hiyo kuwapongeza Wakenya kwa kudhihirisha ujasiri mwaka huu licha ya changamoto na mihemko ya kisiasa iliyoshuhudiwa nchini.
We as a nation, this year we were overstretched. Our resilience came out very strongly as a nation. And so amidst many, many challenges that we went through, we must say we are grateful that the ending of the year is good.
Na huku zikiwa zimesalia saa chache kabla ya kuingia mwaka wa 2018, viongozi wa kidini wamewatakia Wakenya heri na fanaka za mwaka mpya. Kwa washirika katika kanisa hili la Holy Family Basilica hapa jijini Nairobi na washirika wengine katika makanisa tofauti nchini, imekuwa fursa murwa ya kumrudishia tena Mola shukrani kwa kuwafikisha wakati huu, ikizingatiwa kwamba ni Jumapili ya mwisho mwaka huu. Makori Ngechi, Citizen Nipashe, Nairobi.